Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebainisha hayo jijini Dodoma katika kilele cha siku ya mazingira duniani ambayo kitaifa imefanyika jijini Dodoma, yakienda sambamba na kauli mbiu isemayo Tanzania ni moja tu, tunza mazingira.
Kumekuwa na vitendo vingi vinavyosababisha uharibifu wa mazingira hapa nchini, lakini vitendo hivi vinafanywa na sisi wenyewe bila kujali athari zake katika jamii zetu. Na vitendo hivi ni pamoja na ukataji wa miti hovyo, uvamizi wa vyanzo vya maji, uharibifu wa mapori tengefu, ukataji wa miti holela kwa ajili ya uchomaji wa mkaa, uvamizi na uharibifu wa misitu inayotuzunguka kwenye maeneo yetu, pia pamoja na uchomaji moto wa misitu yetu. Kutokana na ongezeko na uharibifu wa mazingira, naomba nitumie nafasi hii kuziagiza taasisi husika pamoja na wananchi kwa ujumla kuimarisha ushirikiano katika kukomesha uvamizi na uharibifu wa mapori tengefu kote nchini. Aidha, mamlaka za serikali za mitaa ambako kuna halmashauri za miji, manispaa, lakini halmashauri za wilaya, serikali za vijiji na mitaa kote nchini, wekeni mikakati ya kukomesha uchomaji moto ovyo.
Pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maelekezo kwa Wizara ya Fedha na Mipango kuweka kipaumbele cha bajeti katika swala la mazingira.
Naomba nitoe maelekezo muhimu ili maelekezo haya yatumike kama dira ya namna tutakavyoshiriki katika kutunza mazingira. Moja, Wizara ya Fedha na Mipango ihakikishe mpango kabambe na usimamizi wa hifadhi ya mazingira unakuwa ni sehemu ya vipaumbele vya bajeti kwa kila mwaka kwa kipindi chote cha utekelezaji wake katika miaka 10 ijayo. Mbili, wizara zote za kisekta, mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira unajumuisha katika mipango ya bajeti zao, sambamba na kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara na kuwasilisha taarifa za utekelezaji Ofisi ya Makamu wa Rais.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo amesema katika kuhakikisha utunzaji wa mazingira unaimarika zaidi, serikali imekuwa na mikakati mbalimbali ya uratibu wa mazingira.
Sisi wa Tanzania ambao ofisi yangu imepewa jukumu la kuratibu zoezi hilo, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kazi ya mazingira inaenda mbele sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwashukuru sana kamati ya Bunge, lakini mwisho nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu kama mnavyofahamu, yeye ndio ametoa maelekezo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi yetu. Na mimi nashukuru siku ile aliponiapisha alinipa kazi maalumu ya usimamizi wa mazingira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tupelekee salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi hii tunaifanya wala hatubabaishi, tunaifanya kivitendo na tunahakikishie kwamba hatutomwangusha hata kidogo katika upande wa mazingira, katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa ya kijani.
Katika kilele cha siku ya mazingira duniani hapa nchini Tanzania, mpango kabambe wa utunzaji mazingira umezinduliwa pamoja na utoaji wa tuzo kwa mabalozi wa mazingira na taasisi mbalimbali za serikali na asasi za kiraia. Kutoka jijini Dodoma ni Mifosnigim Galafoni.